Juma, ulianza kucheza ukiwa mdogo kama ulivyotuambia.
Sawa, Juma
Yeah.
Sasa hivi uko Coastal Union, bado una mkataba na Coast, na nini ambacho kinaendelea? Labda kuna timu ambazo tayari zimesha kutafuta kwa namna moja ama nyingine, hiyo imekaaje?
Yeah. Timu zimenitafuta lakini mimi bado na mkataba na Coast. Yeah, na nimeambiwa kwamba mimi nina mkataba na Coast.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Mkataba wako na wa muda gani?
Ni wa mwaka mmoja.
Bado una mkataba wa mwaka mmoja.
Yes, kwa sasa hivi imebaki miezi 6.
Ndio. Lakini una kwa sababu unajua level ya kucheza Yanga, labda kutoka Yanga watu wasema akiwa na kiwango kizuri maana yake anakwenda nje kuweza kupambana zaidi.
Ndio.
Sasa wewe ukashuka, unafikiri kwamba kwa umri wako uliokuwa nao sasa, mimi nakuona bado una uwezo wa kucheza, unaweza kurudi tena kwenye piki ile ya Juma Mahadhi ambaye mimi nilikuwa namfahamu?
Yeah, inawezekana.
Nini ambacho unafanya kuhakikisha unarudi pale sasa?
Yes. Cha kwanza ni yaani tuseme ni kuzingatia, na kitu kikubwa ambacho natakiwa mimi kufanya au nafanya ili niweze kufikia hapo. Kwa sababu kwanza wengi wananichukulia tofauti na mimi ninavyojichukulia. Unajua kuna mtu unaweza ukaenda kwenye timu, labda mimi nimetoka Yanga nimeenda labda Geita maybe au EF nini, lakini unakutana na mwalimu ambaye anaona au washikaji ambao huwa amecheza Yanga labda.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna kitu chochote kinaweza kikatokea na kuchukulia tofauti, na kuchukulia kwamba labda wewe utakuwa unaringa au utakuwa unafanya, lakini kumbe hamna, au anakuona wewe utakuwa umemaliza, lakini kumbe hamna. Wewe unatamani, yaani wewe lengo lako unajua mimi nimekuja hapa nifanye kazi, lakini mtu anakuchukulia bwana huyu kashafanyaje?
shatoboa huyu.
Kashatoboa, yani bwana huyu atakuwa na njaa tena mafanikio. Unaweza kuta labda unakimbia, sometimes mwili unachoka maybe, unakimbia labda wengine wako mbele wewe uko nyuma, lakini umeona yule ndo basi tena. Sio shanielewa. Kwa hata yeye unakuta malengo yake kwako wewe yanakuwa ni madogo tofauti na wewe uko na malengo ambayo yaani wewe umejiwekea malengo, lakini mwenzio yeye ana malengo madogo kwako. Kwa ni kitu ambacho kinaniumiza sana, lakini mimi naamini nafasi bado ninayo, tapambana, itatokea tu time nitakutana na mtu ambaye ananiamini. Kama nilivyoenda Geita nilikutana na Etienne, alikuwa ananiamini sana sana, mpaka nikajiona kabisa naenda kuwa Mahadhi yule ambaye nilikuwa Mahadhi na zaidi ya yule, lakini katokea naye akaondoka pale, kwa akaja mwalimu mwingine naye kakuta sasa mimi na yeye naye tukawa yaani hatuelewani.
Ndio.
Kwa hiyo ni katika kujitafuta, tunaamini itafika time mambo yatakaa sawa.
Minziro.
Umemtaja Minziro.
Si ndio alikuwa
Minziro huwa sifa yake kubwa mazoezi.
Fred Felix Minziro kaka raia baba Isaya Majeshi
Shoka shoka.
Shoka shoka.
Osha majeshi hapo.
Sasa labda Juma shoka shoka lilikushinda kwa Minziro.
No, sio kama linishinda. Unajua kama hivyo mnavyomjua, yani Minziro type yake. Kamata tupa. Unanielewa, panda shuka sijui unanielewa.
Ndio.
Lakini unakutana na mwalimu mwingine anaangalia anaona bwana yes Mahadhi yuko hivi atanisaidia kwamba ana speed na nilikuwa na maana bwana Mahadhi akiishia kati.
Ana kucheza mpira.
Sisi tukipata mpira tukimpa, lakini Minziro yeye yani falsafa yake ni kwamba timu nzima mnafanya kazi.
Ndio.
Yaani mnapanda unashuka. Yaani uko lazima labda usishambulie, lakini wewe kitendo cha kushuka ukipata mpira kutupa mbele kwake uko beta.
Maisha ya Yanga ni kitu gani unamisi? Yaani wakati uko Young African kuna kitu unasema mpaka leo ukikumbuka kinakufanya uendelee kuikumbuka Yanga?
Labda mashabiki tu, yani fans, yes, kwamba ukiwa pale kuna fans wengi, yes ni hicho tu. Lakini maisha mengine hizi timu nyingine same same tu.
Sawa, Mahadhi, wakati kuna itakuwa nusu fainali ama robo fainali, wakati huko Geita mlikwenda mpaka katika mikwaju ya penalty.
Ndio.
Penalty ambayo uliikosa dhidi ya golikipa Djigui Diarra ilikuweka katika mazingira gani wakati jamii ilikuwa inaamini kabisa kwamba Mahadhi ni kama umechoma hivi?
Sasa tunakuja kwenye ile mara ya kwanza, kwa sababu mimi nimeingia pale dakika ya 80 ndo nimeingia pale bila bila.
Ndio.
Mimi ndo nimeenda kutoa pasi ya
ya goli.
Ya kuequalize.
goli. Ushanielewa?
Ndio.
Mimi ndo nimetoa pasi, nilikuwa na uwezo wa kupiga kama na mapenzi na Yanga, nilikuwa na uwezo wa kufinya hadi nije nipokonye ule, lakini mimi ndo nilitoa pasi mtu afunge. Kwa hiyo nilipokosa penalti watu wakaja kwenye ile dhamira kwamba bwana huyu amechomesha, huyu ni Yanga, lakini ile zuri nilolifanya tayari limefanyaje? Sio shida.
Hawakuliona.
Kwa sababu ndio hivyo sisi tunavyoishi. Yaani maana unasubiri ukosee ili waseme, lakini ukipatia wanakuwa kama hawaoni.
Juma, kuna mengi yanazungumzwa kwenye mpira. Najua umekutana nayo, wakati mwingine tunapata ugumu kuyaweka wazi kwa sababu ya ushahidi na nini. Lakini wao wanasema kwa mfano Yanga au Simba wanakwenda kucheza na timu nyingine ambayo ina mchezaji ambaye alishawahi kucheza Yanga ama Simba, ni moja kati ya wachezaji ambao wanasumbuliwa sana na zile timu katika kurahisisha matokeo na vitu kama hivyo. Ndio maana ikitokea chochote hata kwa bahati mbaya wanasema Juma kwa sababu alicheza Yanga, si unaona labda kuna mazungumzo au kuna nini, kuna vitu vya namna hiyo vinatokea.
Kwa upande wangu mimi sijawahi kukutana naye. Sijawahi kusema labda nimecheza Yanga, sijawahi yani Timu tofauti na Yanga, afu Yanga wakanitafuta, sijawahi. Nimecheza Coast, sijawahi kwenda kucheza na Coast nikiwa timu nyingine wakanitafuta. Geita nimecheza, sijawahi yani kwenda kucheza labda na timu nyingine Geita wakanitafuta, haijawahi kutokea kwa upande wangu.
Labda wewe mwenyewe unakuwa unacheza labda chini ya kiwango, sema naipenda Yanga.
Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu mimi siamini kucheza katika siamini kucheza chini ya kiwango, kwa sababu mimi bado natafuta risk na njaa bado mafanikio.
Ndio sikio unakamia kabisa.
Kwa na imani yani napenda nijitume, nifanye vizuri niweze kufika mbali.
Anda. Yaani tofauti iko wapi kati ya wazawa na hawa wachezaji ambao ni wa kigeni ambao wanakuja hapa nchini Tanzania?
Mimi naweza nikasema tofauti ni kwamba hao wachezaji wa kigeni nafasi wanazopewa na sisi tunazopewa. Unajua wao wanapewa nafasi za juu kwanza, yani wao afu ndo sisi. Ushanielewa? Wakati ni sehemu nyingine mimi naona watu wanaona kwanza wa kwao alafu ndo wageni. Sio, ushanielewa? Kwa kitu ambacho the way wanavyotuchukulia kwamba mimi ni mchezaji wa Tanzania, labda mimi ni Mtanzania, niko Tanzania. Kwa mimi sistahili labda kuenjoy, sistahili kupendeza, sistahili kufanya kitu chochote, lakini akifanya mwingine unaona ni sawa. Kitu chengine pia ni kuchukulia maisha ya nje na performance ya uwanjani. Unaweza kama mimi nje ni mtu ambaye napenda kuenjoy, napenda kujoin na washikaji nini. Kwa mtu anakujaji kupitia wewe nje unavyoishi. Lakini mchezaji wa kigeni akifanya vile, wao wanaona ni sawa tu. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo ni tofauti ambayo ipo kwamba sisi tunaikwa kwenye daraja ambalo hatutaki kufanya kitu chochote, hatutaki kupendeza, hatutaki kuenjoy, hatutaki kukosea.
Ukivaa eleni ni kosa.
Yaani unaonekana huyu bwana mpira ndo basi tena.
Muni.
Sio, ushanielewa? Kitu naona hata Ulaya watu wanamaliza nani ligi, watu wanachukua labda kombe baada ya kombe, wachezaji wanalewa. Sasa maana kwamba mtu anajifunza kulewa pale pale. Hamna, ni mtu maana ni attitude yake, lakini anaelewa misingi yake ya kazi. Of course na mimi.
Wakati unapanda, wakati unasajiliwa Yanga, mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa nakuhusudu sana. Nikajua huyu Juma anakwenda kuwa mchezaji mkubwa sana Tanzania. Sijui nini kilitokea, labda unaweza ukasema kwa ukubwa ambao ulicheza Yanga wewe mwenyewe uliona ni ukubwa, lakini mimi mpaka leo naona kama au kunipa kile ambacho nilikuwa nakitegemea kutoka kwako. Si itakuwa sawa?
Inaweza ikawa ni sawa.
Ni sawa, lakini pia kwenye kuhitimisha hapo tuambie pia kwa sasa unafanya nini ama upo wapi?
Yes, kwa upande wako naweza nikasema ni sawa kwa sababu unajua kwa mimi tuseme siku experience yani kucheza timu kubwa, kwa sababu hata zamani nilikuwa naona wengi wanacheza zile timu walikuwa ni wakubwa, yani tofauti na mimi nilivyoenda pale. Na mimi siku struggle sana kwenye ligi kwamba kusema nilikuwa nimeshapata uzoefu wa kutosha kwamba naweza nikawa najua nini naenda kufanya, sababu nilitoka kwenye timu ya vijana, Mungu akanishikia nikafanya vizuri, nijituma nikafanya vizuri. Kwa hiyo pap Yanga hawa hapa. Na naenda Yanga pale naweza kusema mimi nilikuwa ndo ni kijana mdogo, mimi na Mwashuya. Kwa kuna vitu vingi sana sivijui. Kwa hiyo unaweza kuona kama hii Yanga sasa hivi kuna wengi wanacheza, lakini unaweza kukuta kuna majanki wengi, kina Mwamnyeto, sio kina Diki, kina Micheli hawa Kibwana. Lakini kipindi mimi naingia, imagine nipo na kina Kamusoko, kina Tambo, kina Ngoma, Kaseke, Msuva, sio na Mbuyu Twite, Cannavaro. Ni watu ambao wana experience ya kutosha tofauti na mimi. Kwa hiyo nafikiri nilikosa tu, yani nilikosa tu kujitambua, of course naweza nikasema hivyo.
Na ujana wanasema, watu wanasema ujana ulikuwa mwingi.
No, yani niseme tu nilikosa kujitambua. Kwa hiyo kipindi nakuja najitambua sasa nini nifanye, na kuwa kwamba naenda kuwa nguzo kwa Yanga, ndio kipindi napata majeraha. Sio, umeshanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kubishana na riski Mungu alivyonipangia. Kwa hiyo majeraha aliniweka muda mrefu sana kiasi kwamba mpaka sasa hivi bado nahisi sijajipata ni kurudi katika maazi yule.
Lakini huko unacheza na huko Coastal Union.
Yeah, nipo Coastal Union now.
Yanga uliingia una umri gani wewe?
Yanga niliingia nina miaka 19 nafikiri.
Basi sawa, Juma bado tupo naye na tutaendelea kuzungumza. Inatokea labda bahati mbaya mtu kwa kuchokoza umemkanyaga, kadi nyekundu, umetoka nje, unakumbuka matukio namna hiyo?
Matukio kama hayo yapo, lakini kwa kadi sijawahi kupata, lakini yapo matukio unakutana na mtu ambaye unamjua, kwa mnatokea tu sintofahamu, mnapigana ngumi nini, lakini baada ya hapo mnaombana radhi.
Mpaka ngumi, lakini kadi hamna.
Sasa unajua ile refa haoni hamna, unajua katika kusukumana sukumana unampiga mwenzio ngumi, naye mwingine unakuta sasa kuna wengine ni wajanja, ukifanya kitu kama hicho unakuta anaanguka na muini refa, lakini mwingine naye alifanya nunda.
Hiyo ndondo ama ligi kabisa. Ndio. Ndio.
Kwa mnasukumana kimya kimya, mmetaitiana, mnarukiana tu, baada hapo mambo mengine yanaendelea kama kawaida.
Kama kawaida. Huwa ikitokea labda mchezaji kakuchezea foul, mwamuzi hajaona, unataka kurudisha ile, huwa kuna kitu gani kinaingia pale?
Nafikiri watu wengi kuna kitu huwa hawajui. Sometimes unajua kwenye mpira huo tutakuwa tunaongea. Unajua unakutana na opponent mnaongea. Hapo unaifaa unasumbua sana hapa sasa utakoma, unaelewa.
Kwa hiyo ikitokea situation kama hiyo afu hujaona, unaona kama huyu jamaa ananiweza. Ananiletea dharau.
Mineno ile ni uwanjani yani.
Unajua mineno ile mnapeana. Kwa unakuwa una mind kwamba sometimes unamfuata hata refa, bwana umeona kanicheza, alafu refa anakuta cheza mpira, kwa unazidi kukupa ile tempa kupanic, ndio hivyo inatokea tu mnakanyagana, lakini baada ya hapo kila kitu kinakuwa sawa.
Ndio. Ndio. Sawa, huyo ni mchezaji.